Wanafunzi wa shule ya msingi Lumbizi iliyoko kata ya Kideleko, halmashauri ya mji wa Handeni, wameiomba serikali na wazazi kusaidia ujenzi wa madarasa manne na ofisi za walimu katika shule hiyo kutokana na mapungufu ya vyumba vya madarasa walionayo. Wamesema hayo Oktoba 5 shuleni hapo kwenye mahafali ya tano, ambapo kwenye risala yao wameeleza kuwa shule hiyo ina upungufu wa vyumba vinne licha ya kuwepo mikondo yote saba.
Changamoto kubwa kuliko zote ni ukosefu wa madarasa manne ya kusomea na ofisi mbili za walimu. Hivyo tunaomba sana msaada zaidi ili kukamilisha vyumba na ofisi ifikapo Novemba 2018. Changamoto nyingine kubwa ni uchache wa walimu, kwani mpaka sasa tuko na jumla ya wanafunzi 280, lakini walimu waliopo ni sita na jinsia moja, hivyo hawakizi mahitaji yetu kwa ujumla.
Mgeni rasmi kwenye mahafali hayo, mbunge wa jimbo la Handeni Mjini Omari Kigoda, kwenye hotuba yake kwa wanafunzi amewataka wazazi kutoa ushirikiano pale watakapohitajika kutoa nguvu kazi kwenye shughuli za maendeleo ili kuweza kusaidia kutatua changamoto za maeneo yao.
Maendeleo hayaji kwa mbunge peke yake wala diwani peke yake. Maendeleo yanakuja kwa wananchi wote. Kwa hiyo tukifanya kazi kwa kushirikiana tutaona matokeo yake. Na sisi viongozi tukiona wananchi wameanza, mnakuwa mmetukamata pabaya, lazima na sisi tuingize mkono wetu.
Katika mahafali hayo, baadhi ya wanafunzi wametoa kauli dhidi ya wazazi wao kuwa ni kitu gani kifanyike ili kuweza kufanya vizuri wanapokuwa kwenye masomo yao ili kuongeza ufaulu.
Nashauri wazazi wao wawe makini na watoto wao, wasiingie katika makundi mabaya ya wavuta bangi na wanywaji wa pombe.
Aidha, diwani wa kata ya Kideleko Saidi Msingwa amemwomba mbunge kusaidia ujenzi wa choo cha shule hiyo na kuahidiwa kupewa mifuko ya saruji 15 kwa ajili ya ujenzi.